Mume wangu. Kwa hiyo ndio na safari ndio muda huo nataka niende.
Safari gani?
Si nilikwambia shangazi anaumwa mume wangu.
Sasa shangazi anaumwa, wewe umekuwa nesi, umekuwa dokta au mhudumu wa zamu?
Sio hivyo mume wangu, shangazi anaumwa, nataka nikampikie pikie, hana mtu wa kukaa naye kule.
Ina maana shangazi yako hana ndugu wengine, wewe tu ndo ndugu yake.
Mume wangu, ndugu zetu wapo mbali, ndio maana unaona hivi mume wangu. Shangazi yangu wewe umjui au?
Mpigie simu hapo.
Hapana mume wangu, sasa vitu vyote vya nini mume wangu?
Kama anaumwa sana tumchukulie ambulensi aende, lakini wewe leo safari hakuna.
Lakini mume wangu, nilikuwa mimi safari naenda kulala, basi nimegairi kulala. Naenda narudi saa 3, saa 4 nimeshafika hapa.
Nimekuambiaje?
Chakula si yale mume wangu.
Mimi sina shida ya chakula. Mimi hata nisipokula nikuangalia wewe tu nimeshiba.
Lakini
Ila nimekuambiaje leo safari hakuna.
mume wangu basi nielewe.
Nikuelewe nini?
Nielewe nenda basi kwa shangazi, basi naenda narudi na sichelewi.
Yaani wewe utapunguza muda, mwisho wake itafika saa 7 dakika 2. Yaani umefika pale umerudi. Nimekuambiaje rudi ndani. Hakuna kupunguza muda wala kuongeza. Rudi ndani. Yaani leo safari imekufa. Yaani wewe una mchezo. Wewe unacheza 4-4-2, mimi mwenzio nacheza 5-5-5.
Niambie Fadhila mpenzi wangu. Unajua kuna vishughuli vyangu nilikuwa navifanya huko nimetoka haraka haraka nikasema mpenzi wangu kuna nini mbona ananishtua hivi?
Hamna. Vipi lakini mzima?
Mimi mzima tu. Si unaona hapa nilipo nimechangamka nini sina mambo mengi mpenzi wako, niko fresh.
Ah, safi. Dubu, nimekuita hapa Dubu na shida.
Shida?
Ndiyo.
Shida ipi? Acha kuongea kinyonge, nishakuelekeza. Yaani unajua ile siku ya kwanza nilikuahidi kabisa kwamba hivi shida ndogo ndogo ukiwa na mimi sahau. Sasa hizo shida ndogo ndogo mbona unaanza kuzileta? Unaongea kinyonge. Ukiwa shida na hela wewe sema una shida na 30,000 na laki, mimi niingie kwenye pochi nikupe. Yaani wewe usiongee kinyonge, niambie tu.
Yaani at least hata ikiwa pesa kidogo ikiwa nafuu, lakini sio hili. Dubu, mi sijisikii vizuri kabisa.
Ujifanyaje?
Sijisikii vizuri, yani niko tofauti.
Jisikie vizuri.
Ndiyo.
Sasa hapo unanichanganya. Yaani hapo unanichanganya. Naomba uniambie, unieleze vizuri. Sasa unavyoniambia eti sijisikii vizuri. Sasa mimi naelewaje ujisikii vizuri? Yaani mimi mbona nakuona uko fresh kabisa hivi uko vile vile ni umenenepa uko safi yani hujakonda hujawa mfupi yani kwanza ulivyozidi kuwa na mimi yani unazidi kupendeza mtoto mzuri. Sasa hivi unaniambia ujisikii vizuri vipi?
Yaani mi nahisi na ujauzito, maana mwezi huu nimepita sijaona chochote.
Una nini?
Na ujauzito.
Ah. Mungu nipe nini mimi? Ah! Yametimia. Maombi yangu yametimia. Una nini?
Mi na ujauzito.
Una ujauzito wa kwangu mimi.
Ndiyo.
Mtoto wangu yuko tumboni. Mtoto wangu yuko tumboni.
Ndiyo bwana.
Nisubiri hapo hapo, nisubiri hapo hapo. Yaani sina ujauzito.
Mhm.
Umehakikisha kweli una ujauzito? Na kweli nisubiri, yaani unafanya sina ujauzito?
Ndiyo.
Nisubiri hapo hapo. Yaani una mipango.
Na mimba yako ndiyo.
Nisubiri, nisubiri. Yaani una mimba yangu mimi.
Sawa, mimi nakusikia. Ndiyo, na mimba yako wewe.
Yaani una mtoto wangu.
Eh.
Nisubiri.
Jamani, huyu mwanamume ina maana toka muda mrefu alikuwa anahitaji mimi. Huu wakati wangu wa kudate.
Oho, Mrs. Konji.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji yake.
Ah, salama, niambie.
Safi, wapi tena hiyo?
Ah, mimi na langu huko mbele, naona unapita njia.
Nipo na mama watoto hapa ninatembea tembea.
Ah, salama kwema. Haya shemeji, mimi napita.
Haya, Konji yupo nyumbani?
Ah, Konji katoka mara moja.
Mrs. Konji yule.
Yaani mume wangu, mume wako Shadia na wewe mume wangu, yaani kama mapacha, sijui tuseme ndugu.
Ah. Sasa hapo ndo naponikosea sasa. Mimi na yule wapi na wapi? Yule kwa Utanga, mimi Mpogolo, kwetu huku Ilonga, tunafanana wapi na wapi? Na wapi? Kwa tuachane habari hizo bwana, tuendelee tuna safari. Mara nataka unianza kunikera tena.
Mbona nataka kukatisha?
Hapana, kwa sababu unaona unamzungumzia sana rafiki yangu Konji, mara mume wake nini? Mimi yule rafiki yangu bwana.
Mume wangu mnafanana tabia, yaani ni malaya, amshikiki.
Umeanza sasa, tupo njiani mke wangu, hebu jishikilie kwanza. Tupo njiani, jishikilie. Hebu.
Nijishikilie wapi mimi?
Habari za asubuhi.
Safi, vipi shemeji?
Salama za siku.
Safi.
Unaona mmetulia hapo.
Tumetulia bwana.
Shoga yangu. Ajambo shemeji.
Jambo, naona mmetulia tulia wenyewe.
Umetoka?
Natoka nyumbani naelekea sokoni.
Huyu bwana Mr. Konje mzima?
Mume wangu wa jambo kwa kweli.
Yupo nyumbani?
Mume wangu ametoka.
Shoga yangu mume wako anakuagaga?
Na kana sini yake jamani, kati mimi ndo mke wake.
Mwage wakati mke wake
Amwage wapi?
Au kuna vitu mnanificha? Au
Hamna bwana.
Hamna bwana shoga yangu, nimeuliza tu anakuaga.
Hamna, mimi waga naagwa.
Haya.
Haya jamani, niwaache.
Karibu.
Haya.
Karibu shemeji.
Ila yule mume wake hata hajatulia yani.
Mke wangu, ndoa ndo zilivyo. Kwa sababu mimi najua mimi na wewe tunaanza, lakini inapofikia kipindi hata mimi unaweza ukahisi kama sijatulia. Ila kinachotakiwa ni uvumilivu tu mke wangu.
Mwenzangu ukiwa kama yule Konji. Aka.
Hamna, unaweza kusema nipo kama yule alafu kumbe yule ndo mtulivu zaidi kwenye ndoa yake, lakini akiwa tu nje anafanya mambo ambayo wewe unaona kama vile mzushi mzushi. Huwezi kujua changamoto za ndoa yake.
Bwana Sani.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Bwana Sani.
Pia ngoja kwanza nakupigia.
Yaani akate simu mapema.
Ngoja kwanza.
Mnyama mnyamwezi mwenyewe. Bwana Sani. Sasa na habari njema.
Yaani unavyokuja
Na habari njema kwako na kwangu. Sio Kwako, yaani kwako na kwangu.
kwako na kwangu.
Yaani usione papara. Unajua sasa kwa sasa mbali. Sasa hivi bwana Konje habari yake imeisha. Tupa kule.
Hiyo mpaka furaha yote bwana Dubu. Una yani unafikiri una jump, shida nini?
Shida kubwa. Yesu sema sio shida, tuseme sio furaha, yaani hata sielewi hapa nilipo. Sasa ngoja nikwambie kitu nifanye niwe na furaha. So hiyo plani yetu ile ya siku ile pale. Au unaifanya umesahau sasa hivi.
Tuko tunabishana siku ile.
Ile plani nikasema hivi kwamba kwa kuzidi kumkomesha huyu Konje, tutoke na mdogo wake. Sasa mimi kidume mimi unavyoniona mimi kwa sasa. No. Nikasema kuda dike, mbona kazi simple, si nilikuelekeza mbona kazi simple. Nikamfuata mchumba. Pap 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 kaingia. Mimba. Najua lazima utashtuka, sasa unashtuka sasa baada ya kushtuka cheka. Yaani unajua baada ya kushtuka cheka sasa. Cheka, cheka.
Wewe mwanangu sikiza kwanza.
Ehe.
Mungu yuko anaenda.
Yaani hapa ndipo ndio nakufuata kwenu. Yaani bado
Sikiliza mwanangu. Mimi nilikuwa naelekea huku mara moja, yani kuna jambo la maana sana nilikuwa nataka kulifanya.
Jambo la maana?
Sikiliza. Hapa hapa. Unaweza ukarudi tu mwanangu, mimi nirudi nyumbani.
Nifanyaje?
Na mwanangu nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana sana, lakini kwa hili tu mwanangu umenitibua kishenzi. Kwa demu ana mimba, si ndio? Sio ngwe, demu ana mimba.
Basi ngoja nicheke nifurahi na wewe unataka furahi. Hivi yule demu, yule mdogo wake Konje ana mtoto, afu mtoto ni wa mimi, afu yeye Konje tumemkomesha, yani ana kazi kwetu sisi. Sasa hivi ni kutembea kifua mbele.
Nisikilize mwanangu. Wewe mwanangu fanya hivi.
Hivi. Kidume.
Wewe fanya ya kwako mwanangu. Ila mimi kuanzia leo hii, nisikilize.
Babu.
Kuanzia leo hii Dubu usinijue. Tafuta rafiki mwingine ambaye wewe unaweza kumsikiliza kama rafiki. Mimi nikaushie. Mimi nafahamu yule demu wewe hauna malengo nayo yote. Wewe umefanya vile kwa ajili ya kumkomoa Konji. Kwa hiyo ile mimba sembusa ukamkana. Basi tusifike mbali. Wewe fanya ya kwako, mimi nifanye ya kwangu.
Ndugu yangu mimi
Ndugu yako nani bwana? Ndugu yako ulizaliwa naye mwanangu, ndio kuchukulia mtu wa maana bwana.
na
Potea huko.
njoo sasa, yaani mimi naleta taarifa kwako, najua utafurahi ndugu yangu, mwisho wa siku unakasirika.
Koma.
Wewe vipi babu? Wewe una uko
Halo. Halo. Subiri kwanza. Halo. Mwanangu Tutaonana mida saa 9 hivi. Hivi akitoka na mtu nyaki akitoka huko kuja hapa saa 5 za usiku, si unajua? Tutaonana tu. Haya, usijali. Ila tu niandalie chakula kile kitu kile kile ninachokipenda. Wewe usijali bwana, yule baba mtu mzima yule bwana ah. Wewe si unajua bwana yule kashazeeka, kashaenda na umri yule. Haya sawa basi tutaonana. Haya sawa.